الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا Muhammad، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا Muhammad. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii pekee ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna ze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo khutba yetu itaishi katika aya birakmi 14 ila 15, katika aya nambari 14 mpaka 15 katika surati Taghabun. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu. Bila shaka waumini ni sisi tunaoisikia kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongezee imani yetu. Aya hizi au miito hii ni miito special kwa watu maalum. Zipo karibia 90 au 80 na katika kitabu cha Allah. Ya ayyuhalladhina amanu sio mwito wa kawaida. Ulianzia kule katika suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Zilikwenda zilikwenda mpaka mwisho mwisho katika suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ukiona imeitwa mwito huo, imma amrun fihi khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Pengine kuna jambo lina kheri ndani yake, basi watu wa mwanzo wanavutwa masikio na Mola wao waumini, kheri hii siwapite waishike. Au kuna jambo la hatari, isharatu hamra, wamewashiwa taa nyekundu wasivuke katika mataa, basi wa mwanzo kukanywa na jambo hilo ni waumini. Kwa hiyo ukiona kilma kimesema ya ayyuhalladhina amanu, Iftah adhan, fungua masikio, tena masikio yenyewe ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha walinakhudhahu ibra. Enyi mloamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto pia, aduwan lakum fahdharuhum, baadhi ya wake zenu. Ndo maana ikaingia min yufidu tab'id, sio wanawake wote, baadhi. Wengine sio maadui zetu, wengine ni wenzi wetu, wengine ni vipande katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu anasema, enyi waumini, baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Haina maana Mwenyezi Mungu anataka kutia ugomvi kati ya mtu na mke wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu anatutakia kheri. Na kuna hutuba ambayo nimefanya istimbati hutuba yangu na aya hii kuoanisha, lakini lengo la aya ilishuka kile kipindi watu wanatoka Maka kwenda Madina. Watu walihama kwa shida, wengine walizuiliwa na mambo ya kiserikali, lakini wengine walizuiliwa na wake zao. Mke alimwambia, ukienda Madina kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukija hunikuti na mimi sihami, nenda peke yako, na ukienda ndo ndoa ishakufa. Baadhi walishindwa kuhama. Baada ya miaka ya mbele wakaenda Madina. Walivyokuta kule Madina imejengwa dola ya Kiislamu, pakajengwa markazi, fatafakaha nnas, watu wakasoma wakawa ulama, wakawa ni wasomi wakubwa. Baada ya muda mchache wale wanaenda wanakuta wenzi wao wapo katika kheri ya hali ya juu. Wanauliza, kheri hizi zimekupateni wakati gani? Anasema kile kipindi tokea tunaanza kuhama, nyinyi mlizuiliwa na wake zenu, basi sisi tukawa tumehama tukapata ilmu. Sasa ndo kila mmoja anataka kumtia adabu mke wake. Ndo ikaja aya hii, enyi waumini, baadhi ya wake zenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Wala ukutendeni mkiyasahau, mkiyasamehe, mkiapa mgongo, Mwenyezi Mungu atadili kukusamehe, atakuachia ya kwako na atakupa mgongo baadhi ya mambo yako kadhaa wa kadhaa. Ni kweli ndugu zangu wa Kiislamu, wanawake ndani yake kuna uadui. Mwanamke ni kiumbe mkubwa. Mwenyezi Mungu alivyomuumba Sayyidina Adam, alimuona ni mutawahish wahshi, alimuona ni mpweke pale peponi, alimhalalishia neema nyingi, anharum min asalin musaffa, hapa kuna asali nzuri, kuna pombe peponi, kuna maziwa lam yataghayyar ta'amuhu, hayawi mtindi, hayaharibiki. Kila anasa au kila starehe baba Adam alipewa, lakini pepo haikuweza kumliwaza. Mwenyezi Mungu akaona kuna kitu kimepungua kwake, akamletea Anisa, akamletea Jalisa, akamletea sharikatul haya, akamletea kitulizo, akamletea mtu wa kumuondoshea loneliness, mawazo, akamletea mtu wa kumuondoshea upweke na kukaa naye, Sayyida Hawa Umm al-Bashar. Kwa hiyo hiyo pepo yenyewe ladha yake baada ya neema nyingi, Mwenyezi Mungu akamuumba kiumbe anaitwa mwanamke, na hapo baba Adam alipata utulivu. Na dunia vivyo hivyo, Mwenyezi Mungu kaiumba na mambo mengi, alafu dunia haikuwa na ladha, Mwenyezi Mungu akamuumba tena mwanamke. Kwa hiyo hii dunia ni kwa ajili ya wanaume, kisha baadaye Mwenyezi Mungu akamleta mwanamke. Na hawa wanawake wasingekuwepo, tungeishi maisha mabaya sana. Ndugu yangu Muislamu, utamkuta mtu amepata uchumi mkubwa, kila kitu anacho, lakini kama hajamiliki mwanamke, yeye anaona bado. Ndio maana hadithi za Mtume zinasema shirarukum uzabukum, mshari wenu ni yule aliyokuwa single bachelor, ambaye hajaoa. Na hata wazungu wanafananiza maneno yao na Mtume sema bachelor is very stupid. Katika watu wajinga mno ni mtu alokuwa single. Kama uko single utanisame, lakini nataka kuoanisha meseji yangu. Mwanamke ni kitu muhimu.
Lakini watu hawatambui thamani na umuhimu wa mwanamke. Uislamu ulimkuta huyu mwanamke amedhulumiwa sana, ameghumiwa, hajulikani ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija, hajulikani ni mke wa mtu, hajulikani amepewa talaka. Alikuwa tubaa wa tushtara, alikuwa akiuzwa na kununuliwa sehemu ya biashara, alikuwa akidhalilishwa sana mwanamke. Uislamu haujakubali ukaanza kumfuata mwanamke kidogo kidogo, faidha hiya bintan zawjatan thumma umman, ukaanza kumfuata alivyokuwa binti wa mtu, Uislamu ukampelekea sheria zake. Akaja kuwa mke wa mtu, Uislamu ukapeleka habari zake. Baadaye mpaka akawa mama wa watu, Uislamu ukampelekea hikma zake na busara zake, na Uislamu ukaweka iqabu, onyo kali, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt. Ipo siku ataulizwa mwanamke kwa dhambi gani aliuawa. Zamani mtu akizaa mkewe mtoto wa kike anaambia zaijiniha, mvalishe vizuri huyu mtoto, alafu atafuta ajmal al-atur, a'la al-atur, mpe perfume nzuri ya kupendeza, nataka nikamtembeze kwa shangazi zake. Kisha akitoka nje anamzika yule mtoto akiwa hai. Hizi ni halati al-arabi kabla al-islam, yalikuwa ni maisha ya Waarabu kabla ya kuja Uislamu wetu mtukufu. Walikuwa wanasema mwanamke hana faida, ana faida mbili tunazo ni hasara. Faida ya mwanzo, mwanamke anasubiri mtu akifalie atoe machozi mengi. Nini maana ya faida hii? Na faida yake ya pili ni kuombaomba, leo sina mafuta, sina kadha wa kadha. Uislamu ukatoa onyo, faharara almar'a, ukampa huria, ukampa freedom, ukampa heshima mwanamke. Bali Mwenyezi Mungu akaongeza nyingine, waashiruhunna bilma'ruf, utakapomuoa mwanamke ishi naye kwa wema, kwa sababu mwanamke analeta sakan, analeta utulivu. Sababu mwanamke Mwenyezi Mungu kamuita ni ayatu mar'iyya, ni katika ishara zake kuwepo Mwenyezi Mungu. Ili umtambue Mwenyezi Mungu yupo, ni kuwaumba kina mama. Mwanamke ni mtu mkubwa, kwa sababu mwanamke ni mama wa dunia. Mwanamke kazaa mwanaume kisha akajizaa yeye mwenyewe. Ukimsikia mtu kaenda leba, ujue huyo ni mwanamke. Ukimsikia mtu anafanyiwa operesheni, ujue huyo ni mwanamke. Hata ukimsikia mtu kafa kwa kifo cha uzazi, huyo ni mwanamke. Ukisikia kuna twins, tauaman, mapacha wamezaliwa, hawa wamezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mama wa dunia nzima. Hakuna mwanaume ambaye ashawahi kuzaa, hakuna mwanaume ambaye ashawahi kuingia leba. Sasa huyu mwanamke kajaza ulimwengu pamoja kushirikiana na mwanaume huyu, anatakiwa aheshimiwe sana mwanamke, kwa sababu ana mambo makubwa nitayataja. Malasafi shadid, leo tumediriki kuishi kwa mabavu na wanawake. Jana kuna media moja ilinitembelea, sina haja ya kuitaja, ilikuja kuniuliza swali, vipi mwanamke baada ya kufiwa na mume wake ana haki yoyote kurithi cha mume wake? Miongoni mwa dhulma ambazo tunazifanya leo, wanawake leo wakishaondoka waume zao katika ulimwengu hawana haja ya kurithi, wanafukuzwa na wanateswa na wanalia wanawake. Leo mada yangu itazungumza dami minadumuu, itazungumza chozi katika machozi mengi. Mwanamke anatoa sana machozi. Machozi duniani yako ya aina tatu. Kuna machozi ambayo mtu huwa akikutwa na mambo ya furaha, basi utamkuta anatelemsha machozi, anafurahi. Lakini kuna baadhi ya machozi mtu akipatwa na misukosuko na matatizo na huzuni, basi pia anateremsha machozi. Na kuna machozi mengine mtu anaweza akakata kitu kikali kama kitunguu, pia akatoa machozi. Haya hayana thamani, lakini machozi ni jambo kubwa. Miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu yauman, siku ambayo la dhillu illa dhilluhu, sab'atun Yudhilluhumullah, watu saba watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku hiyo, hakuna isipokuwa kivuli hicho. Hata mtu ambaye alijificha pahala hana anayemuona akakumbuka balaa zake, fafadhat ainahu, yakateremsha machozi yake mawili, machozi mengi, zawadi yake atastiriwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, machozi, wanawachuoni wanasema laqad iktashafna, katika research yetu tulioifanya, huyu mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu katuhusia sisi wanaume tuishi naye kwa wema, tunamdhulumu mwanamke, tunampiga mwanamke, tunamliza mwanamke. Wanasema mwanamke analia muda mrefu kuliko mtu yoyote duniani. Yaani mwanamke anatoa machozi kuanzia Januari mpaka Januari, utamkuta mwanamke anatoa machozi. Kuna baadhi ya wanawake wanatoa machozi kwa sababu zamani alibakwa na wanaume. Wako baadhi ya wanawake wakiwa watoto wadogo na usichana wao walibakwa. Wako wanawake washaolewa lakini wakabakwa. Wako mpaka vizere vimezeka, watu wamekosa haya na wamewabaka wazee hao. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake anatoa machozi kwa sababu alibakwa zamani na wanaume. Utamkuta akipita pahala akiona population kubwa ya watu, akiwaona wanaume wengi anakumbuka machungu, unamkuta anaanza kumwaga machozi mwanamke. Wanasema mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomuumba ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Mwanaume mgumu kusamehe, ukimsaliti mgumu kukusamehe, lakini mwepesi sana maumbile yake akasahau akapotezea. Lakini mwanamke mwepesi sana kusamehe, utamkosea atakusamehe tu, lakini mgumu sana kusahau. Unamkuta mwanamke amefanyiwa action ya kubakwa, akipita pahala akisikia sauti nzuri za kuimba au akisikia nyimbo za misiba, unamkuta huyu mwanamke anamwaga machozi, machozi yanamiminika mwanamke. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wamepoteza future, kila siku analia kwa sababu alibakwa na wewe mwanaume ambaye uliambiwa uishi naye kwa wema. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengine umemfanyia murawida, umemfuata kumtongoza, ukamhadaa, ndugu yangu Muislamu, nitakuoa na kupenda sana, tuhakikishe kama tutaoana. Akakuamini, ukauchuma moyo wake, ukamjaza mapenzi katika kifua chake mpaka akafikia shaghaf hubbul qatil, mafuriko ya mapenzi. Mtoto wa watu ukaiteka akili yake, ukamharibu usichana wake na mimba juu. Alipobeba mimba ukamkana, ukamkataa, akafukuzwa shuleni mwanamke, akafukuzwa nyumbani mwanamke, akapigwa peke yake mwanamke, anaanza kudondosha machozi. Huyu mwanamke kila saa akifikiria usichana ulivyoondoka anamwaga machozi. Hata tumbo lake likianza kukua akilitizama, unamkuta anamwaga machozi mwanamke. Hata wakati anakwenda leba kujifungua analia, anamwaga machozi. Hata siku ya kujifungua anambeba mtoto peke yake, anakuwa mapema single mother. Wanawake wengi wanalea watoto bila ya baba kwa hadaa za wanaume. Huyu unamkuta anadondosha machozi mpaka anauza maembe kwa sababu umemharibia future ya maisha yake, hakusoma tena, na chanzo ni wewe umemtelekeza. Kisha baada ya hapo anazunguka anauza vitumbua mtaani na mtoto mgongoni. Huyu mwanamke anamwaga machozi. Wanawachuoni wanasema chozi la mwanamke linaodondoka sababu ya maumivu linashuka na material ya laana. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi. Wanaume wengi hawafanikiwi. Kamuoa mwanamke kamtelekeza, yeye anaishi Morogoro, mwanamke anaishi Tanga. Akioa mwanamke mwingine hawadumu, mapenzi yanamsumbua. Kumbe lile chozi la laana la mwanamke linamfuata. Mwanamke ana machozi mengi, ana machozi ya sumu, ana machozi ya laana, ana machozi ya huzuni. Unamkuta mwanamke anadondosha machozi. Hujamharibu binti wa watu akateremsha machozi, utakosaje madeni? Utakaaje kwenye kazi? Huwezi ukadumu, kwa sababu machozi ya wanawake wengi yanakulilia. Ndugu yangu Muislamu, alokudanganya nani kwamba ukichezea hisia za mtu ndio yashakwisha? Hayajaisha.
Malipo ni hapa hapa duniani na akhera Mwenyezi Mungu anakusubiri. Wanalia wanawake, wanawake wanatoa machozi. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengine kafiwa na mume, baada ya kufiwa na mume ameacha mali, ndugu wa mume wameenda kuongea na hakimu, amehongwa, mwanamke amefukuzwa nyumbani na watoto, hana haki. Mwanamke analia kwa sababu ya kuondokewa na mume wake. Mwanamke huyu anatoa machozi mwanamke. Lakini mwingine ni mke wako, umemuoa, unamsaliti, unamtesa ili apate hela ya chakula, mpaka akaombe misikitini, anazunguka na mimba, na unajua unamliza mtoto wa watu, anadondosha machozi mwanamke. Huwezi ukafanikiwa kwa kutoa chozi la mwanamke, bali maandiko yanasema anayedondosha chozi la mwanamke huyu ni muuaji. Ukimwona mtu anadondosha machozi ya mwanamke, tambua huyu ni muuaji. Lakini kama kwa upande wa pili utabahatika kuishi kwa uadilifu kama alivyosema Maulana Jalla Jalal, waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema. Unaona, ukiozeshwa unaambiwa nuzawijuka, tunakuozesha ewe baba fulana binta fulana. La mwanzo biimsakin bima'rufin au tasrihun biihsan, kaishi naye kwa wema. Umeshindwa kumtendea wema, basi muache kwa wema vile vile. Kwa hiyo kama utaishi naye kwa wema kama siku ya mwanzo ulivyofanyiwa bei ya kupewa mkono, huyu mwanamke ukimfurahisha mpaka siku akamwagika machozi kwa sababu ya furaha, wanasema yale machozi yake huwa yanashuka na material ya baraka. Unajua hata maisha yetu kusonga mbele kuna mchango mkubwa kati ya mke wako na watoto wako. Wanawake ni wepesi kushukuru, wanatoa machozi kwa sababu ya mwanamume. Wewe ukimteremsha mkeo machozi ya furaha, hii ni sehemu ya baraka, hii ni dua, ndugu yangu Muislamu. Mwanamke huwa mara nyingi analia mara mbili. Mwanamke katika kulia kwake, kwanza huwa ana tabia ya kulia ndani kwa ndani, anapata uchungu mwanamke, na hili wanaita ni chozi la sumu. Analia ndani kwa ndani. Wanawake wengi wanalia ndani kwa ndani, anaogopa kutoa machozi nje ili watoto wasiyaone, kwa sababu wakiyaona yale machozi, huzuni zitatoka kutoka kwa mama zitaenda kwa watoto, na watoto hawatompenda baba. Kwa hiyo mwanamke akilia ndani kwa ndani, mwili wake unatengeneza uchungu, na kama ananyonyesha, hata yale maziwa yake kisaikolojia huwa ni machungu. Anayetambua huzuni za mamake aloungulika ndani kwa ndani ni mtoto mchanga. Kila akipewa ziwa hapupii, lile ziwa linatoa machozi machungu, nyongo ile imemsikitisha, analia ndani kwa ndani. Kwa hiyo wanawake wengi zamani kabla ya kuolewa walikuwa very happy, walikuwa wana furaha wakitabasamu, lakini baada ya kuingia mikononi mwako, ndugu yangu wewe uliokuwa unaishi kimabavu na mwanamke, hana furaha tena, hapendezi tena. Alikuwa akionana na marafiki, sasa hivi haonani nao tena. Kuna baadhi ya wanawake wengi ni kweli wamepoteza furaha baada ya kuingia mikononi mwako, wao ni kulia maisha yote. Huwezi ukafanikiwa hata siku moja. Unatoa chozi la mwanamke. Mwanamke kazaa dunia nzima. Kuna baadhi ya wanawake, yani kuna baadhi ya watu ukiwakaribisha katika maisha yako wanakuja kukuharibia. Ndio maana tunawaambia kina dada, sio kwamba kila mchumba anayekuposa ni mwema kwako. Wanawachuoni wameweka milango mingi mwanamke aolewe na mtu ambaye anamjua, sio anamfahamu tu. Kuna tofauti kumjua mtu na kumfahamu. Kumfahamu ni juu juu, asiolewe na mtu yoyote anayemfahamu, atamtesa katika maisha, kwa sababu kuna watu wengine lengo lao sio kuoa, ni kuja kuharibu. Kwa hiyo mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani, ndugu yangu Muislamu. Lakini jambo la pili, ikiwa too much maudhi yamezidi, unamkuta mwanamke analia mpaka nje. Ukimuona mwanamke anadondosha machozi kwa lawama nyingi na masikitiko, tambua amelia muda mrefu sana ndani, kalia mwanamke, kisha imekuwa too much, akaanza kumwaga machozi na nje mwanamke, pengine ni mke wako. Lakini inafikia hatua kuna watu wana vituko ya la asaf.
Mwanamke analia mpaka ile chupa ya machozi inaisha, kile kikopo kinachohifadhi machozi mpaka yale machozi yanakuwa yanaisha, halii tena. Kuna wanawake hawana machozi mpaka anasema sasa hivi silii tena, yale machozi yanaisha, yani mtu kayakamua kamliza kamliza mpaka halii tena. Akiwa halii tena, ulama wanasema hapo mwanamke anabadilika, anataghayyar, anataghayura mbaya, anatoka daraja la kibinadamu anafika daraja la mnyama. Ndo hii aya yetu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu mkiishi nao vibaya, wanageuka vibaya, wanakuwa maadui, ishini nao kwa tahadhari kubwa. Ulama balagha wana maneno wanasema, ala ruusi nisa jannatun wa nar. Usimchukulie mkeo ni mtu simple, humjui wewe. Na Mwenyezi Mungu miongoni mwa vitu ambavyo aliviumba akavisifu, alimsifu mwanamke, inna min kaidi kun inna kaida kunna adhim. Mwanamke ana vitimbi vikubwa zaidi ya ibilisi, zaidi ya jini. Ukimharibu utajuta, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu juu ya vichwa vya wanawake humo humo mna pepo na humo humo mna moto. Ukitaka utaishi peponi. Mtume asema min saadati lmumin au ad-dunya kulluha mataa, dunia ni starehe, wa khairu matai dunia, na bora ya starehe yake ni mke mwema. Ukimtendea wema, yeye anakutendea wema zaidi yako. Hajabahatika mtu kama kampata mke mwema. Lakini ukimharibu mwanamke, min shiqawatil mu'mini mar'ata su, miongoni mwa matatizo ya muumini ni kumpata mke mbaya ambaye wewe ndio umemharibu mwanamke huyu. Khafa aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra. Muogope adui yako mara moja. Wanawachuoni wanasema adui muogope mara moja. Ukiambiwa mtu ni adui yako, huwezi kukubali akabaki hata nyuma yako hata dakika moja. Lakini rafiki yako muogope mara 1000, kwa sababu rafiki anajua njia ya kukumaliza. Hakuna rafiki kama mke. Mke alikuwa ni rafiki yako, ndio maana umekubali kushia naye baadhi ya mambo mwandani wako. Hata mkitoa nguo kwa pamoja, hakuna anayemuonea aibu mwenziwe, lako lake lake lako. Sasa huyu hapa akiwa halii tena, anabadilika nafsi yake, anaweza akafanya kisasi kibaya, anaweza akafanya tendo baya katika jamii mpaka watu wote wakashangaa, huyu ni mwanamke kafanya hivi. Yuko mwanamke mmoja alilizwa sana na mumewe, akalia, mara leo anasalitiwa huku, kesho anafumania huku, kesho anatukanwa na mahawara ya mume wake. Siku miongoni mwa siku kachoka, kasema sasa leo silii tena, na leo simfuatilii tena huyu baba, mimi nishachoka kulia hivyo. Akamsubiri mume wake. Alivyomsubiri mume wake, akarudi usiku. Alivyorudi usiku, kamsubiri pale pale, akamwekea maji akaoga, akampa chakula, kisha akalala. Alipofika akaanza, almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke miongoni mwa alama ya Mungu, yeye ni transformer la utulivu. Mwanamke akikuwekea vidole viwili vitatu, unakuta usingizi unakukamata hapo hapo, mara moja usingizi unakushika. Akamkanda kanda mume wake, akalala usingizi. Alivyolala akasema basi kazi yake ishakwisha. Na jambo hili halikuwa nje ya Tanzania, basi lilikuwa ndani ya nchi ya Tanzania. Nalitaja kwa sababu lilishaingiaga kwa vyombo vya sharia. Akaenda kwa Mmasai. Alivyofika anamwambia Mmasai, naomba uniuzie sime ile ambayo iwe kali tena ikate mara moja, sitaki ikate mara mbili sime hii, na kazi nayo usiku wa leo. Akachukua ile sime akaenda mpaka kwa mme wake. Alipofika akamtoa mume wake nguo zake na kutizama sehemu zake za siri, akasema hiki hapa ndo kinachonidhalilisha mimi, nakosa huduma za watoto kwa sababu ya kitu hiki hiki tu. Hii sehemu yake hii imenidhalilisha sana, sasa leo mimi naiondosha hii sehemu yake.
Akamkata mume wake sehemu zake za siri, akakata kabisa kwa ukatili mkubwa. Huyu mwanamke amepata taghayur, amebadilika, akakata kabisa. Akakamatwa sasa na polisi, ambia niko tayari kupelekwa popote, za siri za mume wake, asema kama ni jela niko tayari. Mwanamke akibadilika, na hata leo katika jamii visasi vingi, vifo vingi vinategemea wanawake. Ndugu yangu Muislamu, hata baadhi ya watu waliopita wengi walikufa, walitahinika kupitia wanawake. Ndio maana maagizo ya Mwenyezi Mungu, waashiruhunna bilma'ruf, tuishi nao wanawake, tusiwafuje wanawake. Ukimtoa mkeo machozi, jua we ni muuaji, najua lolote linaweza likakukuta. Kwanza laana zinakuwa juu yako. Sio kwamba kila machozi anaodondoka mwanamke ameonewa. Yako machozi mengine mwanamke anadondoka kwa sababu amekosea, kwa hiyo majuto. Lakini machozi mengine ni ya sumu, machozi mengine ni ya kuonewa. Kwa hiyo waashiruhunna bilma'rufi, kila yule mtu ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, basi ajitahidi sana aishi na mke wake kwa wema. Masala ya kuishi mtu ili umjue ule uchamungu wake, sio msikitini wala sio kwenye vyombo vya usafiri. Nenda nyumbani uone namna gani anaishi vyema na yule ahli yake. Ndio Mtume asema khairukum, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa familia yake nyumbani, na mimi Muhammad ni mbora zaidi kuliko ninyi wote. Kwa hiyo kila mmoja aishi vizuri na mke wake. Tuliona maajabu. Kuna mwanamke alikuwa Burundi, aliolewa na mwanaume wa dini nyingine. Yule mwanaume ikasadikika kafariki, akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa. Katika maisha yao na kuishi na yule shekhe, wameishi miaka ya kuhesabika. Tahamaka, kumbe yule mume wake wa zamani wa dini nyingine hajafariki. Sasa yule mwanamke akafuatiliwa na mumewe, wakaenda mpaka mahakamani. Mahakama ikaamua ikasema, sasa hatuwezi kuamua, wote hawa ni waume zako na wote wana kadi za ndoa, unamtaka nani? Amua mwenyewe. Kiakili hawezi kumkataa mwana wa chuoni huyu, amemvika hijabu, amemfundisha Uislamu, amemhifadhisha Qur'an. Lakini cha ajabu mwanamke yule alisema hivi, mimi nataka yule mume wangu wa zamani, mimi simtaki tena mwalimu huyu. Kwa nini? Akasema kwa sababu huyu wa zamani kakosa dini ya Kiislamu, lakini anajua kulea, anajua ihsan, anajua kubembeleza. Lakini nikikaa na shekhe wangu huyu, bakora, mikwaju, mateke, matusi, maneno ya kujeruhi, maneno ya kifedhuli, ananitukania mpaka wazazi wangu. Na wakati sisi tuliopewa kitabu, maagizo ya Mungu yanasema Ijumaa ya leo, waashiruhunna bilma'rufi, tuishi nao kwa wema. La kumalizia, kila mmoja alomkosa mke wake akamtake radhi mke wake, wala si aibu. Na kila yule ambaye alikuwa anaishi kikatili na mke wake amtake radhi mke wake. Meseji ya mwisho iende kwa kina mama. Kina mama nawaambia, iko hadithi wanasema hivi, Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adamu kwa mfano wake. Shurahul hadithi wanasema maana hii hadithi, Mwenyezi Mungu ni kweli, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani, hana mfano. Maana yake kuna baadhi ya sifa Mungu anazo amemwekea binadamu. Kuna sifa inaitwa afubu na kuna sifa inaitwa arrahma. Kuna sifa inaitwa kusamehe na kuna sifa inaitwa kuhurumia. Sorry, kuna sifa inaitwa haqqun na kuna sifa inaitwa arrahma. Haqqun ni jina la Mwenyezi Mungu, ni sifa yake anayo. Na sisi kuna baadhi ya mambo yakitukuta, ukienda haki bin haki, watu wengi wataumia, watateseka. Ili unielewe, yuko mtu mmoja alikuwa akimdai mtu fulani milioni 50, walikopeshana wakaandikishiana. Yule ni mfanya biashara. Baada ya muda unilipe, naomba mimi inshallah nitakulipa, hakuna wasiwasi. Lakini bahati mbaya akafirisika, hawezi tena kumlipa. Baada ya kuona hawezi kumlipa, akasema huyu bwana nikimpeleka mahakamani ni haki, ni sawa kabisa, lakini nitasambaratisha familia yake na maisha yake yataishia hapo.
Sasa hii haki ni haki yangu, naacha jina la haqqun, naingia chumba cha rehema, na msamehe bure bure. Na nyinyi kina mama nasema, mkinyanyua mikono kwa yale mliodhulumiwa na ume zenu, kwa sababu nyinyi mmedhulumika kwa kutolewa machozi bila ya haki, hizo dua zinakwenda moja kwa moja, hawatofanikiwa maisha. Lakini jaribuni, ingieni chumba cha rehema, wahurumieni kina baba. Usikasirike ukasema mimi bora unipe talaka yangu niondoke. Mara nyingine haki inakuambia huyu si mume sahihi, lakini ingia chumba cha rehema. Kuna watoto, watoto huwa wanaathirika pale ambapo wanakosa malezi ya baba na mama kwa wakati mmoja. Kuna baadhi ya wanawake wengi wameingia katika chumba cha rehema kwa kusema naishi kwa sababu ya watoto, wamepatia kwa sababu arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma atahurumia Mwenyezi Mungu. Simaanishi kwamba watu waliokuja msikiti huu hawana huruma na wake zao, ni ujumbe tu kwamba sisi wanaume tukiishi vizuri na kina mama, wallahi tutafanikiwa sana. Naomba nisiongeze kwa sababu tayari nishaiba muda, lakini nakumbuka kuna mwanamke mmoja, mada hii si mara ya kwanza kuizungumza, niliizungumza pahala, akaniambia niseme maneno gani. Wallahi nilimlani mume wangu kwa sababu mume wangu hakuwa na kazi. Basi mimi alipopata kazi anahangaika na mahawara, kantelekeza, nimekuwa mweusi kama ukuta wa jiko. Nikasema insha Allah hatofanikiwa mpaka kiyama. Alifukuzwa kazi mpaka hivi sasa kawa kipofu, kawa ombaomba mwanaume huyu, mimi namhurumia. Ustadhi, nitengue vipi kauli yangu? Maneno ya mwanamke yanaumba. Kinachokutesa wallahi machozi ya mkeo, kinachokutesa mabinti za watu uliowatoa machozi na kuwahada na kuwaharibia usichana wao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamee pale ambapo tumeteleza. Waqala azza min qailil alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim wa 'ashiruhunna bil ma'ruf. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا Muhammad وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر، وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.